Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad salatan yukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa a'lamu ghuyub. Amma ba'd. Shehe wetu wa wilaya hii kakaangu Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda, mzee wetu mzee Ibrahim, nimekuona Sheikh Mbaru, mashehe wote wa kata mliokuwepo hapa, viongozi wa serikali wote wakiwemo mashehe wa mitaa tuliosimamishiwa, diwani wetu na viongozi wote wa JUVUKIBA na JUWAKITA, maimamu, maustadhi, madarueshi wenzangu na nyote, niwaamkie kwanza kwa maamkizi mema, maamkizi yenye amani na baraka tele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya hayo, kuanzia kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume na kutambua uwepo wenu na kuenzi na kuthamini nafasi zenu, niseme tu kwamba hakika ya maneno ni yale tuliyosikia kutoka kwa Sheikh Mziwanda. Tuyashike yale tukaishi nayo. Maneno yale yatatufikishia katika mabadiliko yanayotakiwa tuyafikie. Kikubwa ni mtu kubadilika baada ya kuaswa na baada ya kukumbushwa na baada ya kukanywa, ndio kikubwa. Hata Qur'ani inaonyesha hivyo. Haihitaji mtu asome Qur'ani nyingi au asomewe Qur'ani nyingi. Faqra ma tayassar, soma kilichokuwa chepesi, chochote soma kidogo Qur'ani, lakini kuizingatia na kuitumia ndio inataka iwe sana. Angalia Sheikh Mziwanda, najua mko faqra ma tayassara, hiyo mina ya baadhi, soma kilichokuwa chepesi katika sehemu ya Qur'ani kidogo, lakini katika mazingatio inatajwa Qur'ani yote. Afala yatadabbaruna alqur'ana, mbona imekwisha kwa alif na lam. Am ala qulubin aqfaluha, hiyo rasti, lakini ilivyoanza kama bayati, na hiyo ni katika mipango ya wasomaji. Unaanza na jino hilo fulani, wakati mwingine ukitaka kusoma rasti usianze kushambulia afala yata kidogo kidogo kwa tajwidi. Sasa ninachotaka kukisema, Qur'ani isomwe kidogo, lakini izingatiwe na maneno kadhalika. Mtu aseme kidogo, lakini akajipime katika kuyatumia mno. Tusemeni inshallah, itakuwa tumebadilika sana. Leo tumebadilisha, tunasema sana, Wasemaji 200, tukiondoka pale yote tunawaachia waliosema. Na hakikisha ukitoka hapa na huenda sio ukitoka hapa hivi, tuulizane hapa hivi, Sheikh Mziwanda katamka aya ngapi hapa? Mbona mnatazama chini sasa? Hadithi ngapi? Ni dalili kwamba tushamwachia mwenyewe maneno yake kubadilika, na kubadilika kunawezekana. Na lengo kubwa la Uislamu huu ni kumbadilisha mtu min halin ila halin, kutoka hali fulani kwenda katika hali nyingine, tena kwa ngazi zote. Ikiwa mbaya kwenda katika hali nzuri, ikiwa nzuri kwenda nzuri zaidi, ikiwa nzuri zaidi kwenda nzuri zaidi mno. Kila siku upande. Ndio kazi ya Qur'an. Tizama, mmoja katika wasemaji wa zamani, mashehe wakubwa, wengine wanasema maneno haya ni ya Sheikh Al-Azhar Ahmad Tayyib katika zama zake. Mwingine anasema hapana, ni maneno ya mmoja katika mashehe wa Syria, Khalid Al-Miqdadi. Aliwahi kusikika akisema, mimi napenda sana ubeti huu napokuwa nazungumzia mabadiliko. Alisema, qabla al-islami kunna qabaila mutafarriqa nar'a al-ghanam fajaa al-islam fasirna umaman nar'a al-umam. Akasema fatarakna dinana fasirna aghnaman tar'aha al-umam. Anasema kabla ya Uislamu tulikuwa makabila tofauti kama tulivyo sisi, makabila mengi. Tanzania ina makabila karibu 114. Hapa hapa najua kila mmoja na kabila lake, na mwingine anakuja na makabila mawili, mwingine anakuja na makabila manne, inategemea. Ingekuwa tuko pahala tumepata nini, ningekwambia vipi makabila mawili, vipi manne, lakini wakati hatuna. Sawa. Kuna mwingine anakuja na makabila matano unusu, ndio maana tunakuwa haiwezekani. Na makabila yana kawaida kuvuta vuta, ndio utamkuta mtu sometime ana kabila za Kindengereko, lakini kesho anakuja kama Mdigo, siku moja anachafuka kama Msambaa, siku nyingine anatulia anakuja mstahili kama Mrangi hivi. Sasa wewe usipate tabu, la tasalil mar'a an khalaiqihi, umeelewa? Rudi katika asili yake, utajua huyu baba yake Mdengereko, babu yake mzaa baba Mrangi, bibi yake. Sasa ile makabila yote yanakuja, fa innal irka dasas. Umeelewa? Wewe jitizame hata wewe mwenyewe. Kuna siku unacharuka Nongwa, jua huyu Mzaramo. Wazaramo bwana wanatafuta ubishi. Alafu kuna mwingine sio ubishi, unaanza kupinga, ujue huyo Mmanyema. Abishi lakini anapinga. Yaani akipiga ile Sawa. Haya. Sasa nataka kusema, anasema kabla ya Uislamu tulikuwa makabila tofauti tofauti na wengi wetu tulikuwa tunachunga mbuzi. Lakini ukaja Uislamu ukatubadilisha, tukawa sisi ni watu tunauchunga umma. Tukaja kuuacha Uislamu ikawa mbaya zaidi. Wacha kurudi katika kuchunga mbuzi, tuligeuka sisi kuwa mbuzi tunaochungwa na watu. Ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Tumswalie Mtume Muhammad. Kabla ya Uislamu tulikuwa makabila wachunga mbuzi. Ukaja Uislamu ukatusogeza, tukautumia, ukatubadilisha, tukawa sisi tunachunga watu.
Kaja wakati tukaachana na Uislamu, ndio kama wakati huu tukageuka sasa, mbuzi ndio sisi, kuna watu wametushikia viboko wanatudunda. Mwenyezi Mungu atutoe katika hali hii. Ndio haya aliyosema Sheikh Mziwanda. Nafika pahala hata kusema tunashindwa, wenzetu wanatusemea, tunakuwa kama yule aliyosema siku za nyuma kule, wayuqda al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum shuhudun. Allah akbar. Mambo yanamalizwa ikiwa sisi hatupo. Watu wanakaa wanapanga mambo yao, wanajadili, wanapanga mpaka mambo yanatuhusu sisi katika maisha. Tuvaeje, tununueje, tuuze namna gani, ndoa zetu tufungishaje, mitaala ya elimu na kila kitu. Sisi ikiwa hatupo, wao wanajifungia, wanapanga, na wakitoka huko mipango ni yao, inakuja mitaani, tukitaka tusitake tufanye. Na ukipata bakti ukaalikwa katika huko kunapopangwa mambo, basi huambiwi haya, unasemaje wewe? Ndio wala yustasharuna wahum sana. Ukipenda unaambiwa tutilie fatha, na wewe tena ndio shehe wa kata, unaanza kama unataka kupiga mpira wa penati, ila hadharati habibina wa shafiina Muhammadi wa ila kadha kadha, al-Fatiha, unalala. Watu wanapanga mambo yao. Ukiamka unatia fatiha ya mwisho. Wewe kazi yako ni hiyo tu, shehe wa wilaya. Basi kazi yetu Fatiha tu, ichukue ni vipi eh? Hapana, tunatakiwa tubadilike na turudi katika hali yetu ya nini? Ya kuchunga watu, tuwaelekeze sisi. Lakini hili halifikiwi isipokuwa kwa hiki ninachokiona hapa. Niwapongeze ndugu zangu wa Matembo. Mimi sasa sibadilishi hili jina Matembo hivi hivi, sema Tembo sasa sio yule eh? Na jina zuri, kwa sababu tembo hana kawaida ya kukaba. Tembo ana thamani kubwa. Kwa hiyo vibaki hivyo na matembo. Lakini matembo gani sasa? Ni hao matembo tuliosikia katika risala. Sheikh Khalifa, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Mfanye kazi za kujihudumia nyie wenyewe, nafsi zenu, roho zenu, lakini na kuhudumia jamii. Ndio alivyokuwa Mtume Muhammad. Mungu awabariki. Mmetembelea mayatima, mmetembelea hospitali, sawa, na mwakani mtatembea magereza na sehemu nyingine na wazee. Nilisema mwaka juzi na mwaka jana nikarudia, na mwaka huu niseme tena. Uislamu unazingatia sana vijana, sawa, na hata sehemu kubwa ya malipo yanayomweka mtu vizuri duniani na akhera ni yale malipo aliyoyafanya katika ujana wake, kwa sababu utoto ni sehemu ya kusamehewa, uzee pia ni sehemu ya kusamehewa. Lakini akiwa kijana, Mwenyezi Mungu pale ndo anamtizama, sawa. Kwa nini? Kutokana na ukweli ule ule walisema Waswahili tu, ujana maji ya moto. Lile neno limefasiriwa Kiswahili, lakini wamesema mwenye kusema Mutanabi yule alisema, inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Anasema inna shababa, ujana, wal faragha, na mtu kukaa jobless, hana kazi, waljida, na utajiri. Vitu vingapi? Anasema vitu hivi vinamharibu mtu kuharibu kukubwa sana. Wengi wameharibika katika ujana tu, nguvu na lile joto la ujana. Tizama ujana unavyompeleka mtu. Anaweza kukaa peke yake tu akaamua kupigana, anatafuta ukuta na upiga ngumi, piga kichwa. Ukiuliza nini sana, anajiweka fiti. Wewe hata usipojiweka fiti, uko fiti kwa ujana wako. Kijana yote ni fiti tu kwa mujibu wa Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema Allahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min Ba'di quwwatin, ndio dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-azizul khabir. Tumeelewana vitu kama hivi. Allahu khalaqakum min dha'fin, sasa Mungu amekuumbeni wanyonge, hamko fiti, na wote ndio tulivyoumbwa. Hata mimi ukirudi miaka 57 nyuma huko wakati nazaliwa, nilikuwa mtu mteke mteke, laini laini, dhaifu. Hata baba yangu akiogopa kunibeba kwa sababu ya vile nilivyokuwa nimetoka katika tumbo la mama yangu. Na kuna wanaume wengi wanashindwa kubeba watoto wao wachanga, anaona kama anambonyeza. Maana ukimtizama utosi unapiga na uona moyo unapiga na uona kitoto kimekaa hakina tofauti na kile kitoto cha nyani. Binadamu tulikuwa wote hivyo, na kabla hapo tulikuwa manii, tena udhaifu tu. Si akikumwagikia mwenyewe unachukua maji mtu yule. Hilo analijua vizuri wale watu wenye desturi ya kujichukulia sheria mkononi. Sawa sawa. Mbona mmecheka sana hapa? Wengi wahanga ndio ujana wenyewe ule. Sawa sawa. Allahu khalaqakum min dha'fi, mlikuwa wanyonge wanyonge kuanzia huko mpaka mnazaliwa wanyonge wanyonge, dhaifu yani. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia baada ya unyonge huu nguvu. Wafasiri wanasema nguvu hapa manake mkawa vijana, ashabab. Ujana ni nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya kila kitu, nguvu ya kufikiri, nguvu ya kupanga, nguvu ya kula, nguvu ya kuoa, nguvu ya kutembea, nguvu ya kubeba, nguvu ya kubishana, nguvu ya kila kitu. Ujana ndio nguvu. Umeona hata mimi simama kwa sababu bado nipo katika rika la nini? La ujana. Unaweza kusema ujamaa na haya nyingi. No, sio haya nyingi, ni ujana, kwa sababu nilizibidiisha akili zangu kwenda kuhifadhi hifadhi vitu hivyo, kwa sababu nilikuwa kijana nikakechi. Lakini mimi nitaondoka katika nafasi hii, nitakwenda thumma ja'ala min ba'di quwwati dha'fa, nitaingia katika udhaifu. Haya haya ninayosema sasa nitakuwa huko mbele siyajui. Sio kwamba ninakuwa bubu au bwege tena, no, ule uzee unanirudisha katika udhaifu. Inafika pahala mtu mpaka kula huwezi, kutembea huwezi, kuinuka. Tuliwahi kuswali msikiti mmoja, watu tukaanza kuulizana swala ile ni vipi, Sheikh Mziwanda? Imamu alikuwa mzee anatuswalisha. Mimi sihitaji, inawezekana ikawa kwenu ikawa tabu, lakini imamu mzee, unajua kuna wale maimamu wazee watoki msikitini, na ukijibabaisha kutaka kumuondoa umekwisha. Mtu mmoja kishawahi kumtaka kumuondoa mzee imamu, akamuuliza wewe unajua tikiti? Akasema naijua. Nikamwambia wewe umekwisha. Tikiti hapa ina maana tikiti lile maji kibusha hicho akitumbuki hicho ukipewa mpaka ujue kodi zake. Mwenyezi Mungu, watu wana teknolojia kubwa, waitumie basi huku. Sasa tukirudi kule, imamu yule akiinuka kwenda katika rakaa nyingine kwa ule uzee wake na ushahidi kwamba ashakuwa ni dhaifu, anakwenda mpaka anakuwa mustadbir alqibla, kwa sababu ya kupata target na timing ya kusimama ile. Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini alipokuwa kipindi hicho mwepesi anapiga Allahu akbar moja, kisha kuna msikiti mmoja Magomeni una jina zuri, ulikuwa unaitwa Mwendo, unaitwaje? Air Msai. Kulikuwa na basi zamani moja inaitwa Air Msai, likapindua likaua watu wengi. Ule msikiti ulikuwa unaitwa Air kwa sababu ya swala ya tarawih, maimamu vijana watupu, yani zile rakaa 20 tarawih, we mchezo, wazee walikuwa wanatapika. Naambia mmekosea, vijana watupu wale. Kwa hiyo ujana ni katika vitu ambavyo kwamba mafsadatun lilmar'i aya mafsada. Na cha tatu waljida, Pesa. Usipojipanga na kwenda na miongozo, ukiwa na pesa unaharibika, kwa sababu unaweza kufanya chochote. Kuna mtu kishazika ugali kwa sababu ana nini? Akasema jamani, njooni leo ndio siku yangu ya kuagana na ugali. Katengeza sherehe na shimo refu. Nini hasa nauzika hapa? Kuna chakula, maji na unga, utii chumvi, utii chochote, pesa zile. Lakini ukiwa una pesa unautafuta ugali ule, sawa. Pesa ukiingia msikitini utaharibu kama una mipango mizuri. Ukija mpaka hapo maulidini utaharibu, unataka usikilizwe wewe tu. Ukiingia serikalini utaharibu, mtaani utafanya vitu vya ovyo ovyo. Vitu vitatu ni vya hatari sana. Inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i. Lakini nawashukuru na nawapongeza vijana wenzangu wa Matembo. Nirudie na nimalize sasa hapo maulidi hii. Twendeni katika utaratibu wa mikakati wa kuacha athari. Kuacha athari. Yaani tufanyeni kitu wakati tushakuwa wazee tupate kuhadithia vijana wakati huo, sisi tulifanya hivi ili nao wapate kufanya. Semeni inshallah. Na tunaweza. Na usijiweke katika nafasi uwezi. Ningependa mwakani kama tutakuwa tuko hai tukija hapa katika shughuli yetu hii, Sheikh Khalifa na wenzio, mtufanyie kitu sasa muathar. Kuna muathira na kilichoathiriwa, kwamba hiyo sasa tumekifanya sisi. Sisi tuna kawaida ya kufanya vitu vinavyopita, tunakosea. Sasa twendeni na kufanya vitu vinavyobaki, na kitu kinachofanywa kikabaki ndio vile vitu alivyovitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio vitu vinavyoacha thawabu nyingi, kwa sababu vinakwenda kwako na kwa mwingine. Ukiswali umeswali wewe tu, ukihiji umehiji wewe tu, kadhalika ukifunga umefunga, ukioa umeoa, ukiondoka wewe umeondoka na vyako. Kumbe unatakiwa uwe na ncha mbili, ufanye kitu wewe kinakunufaisha na mwenzio kinafanya. Ndio kile Mungu ametaja sehemu nyingi katika Qur'an. Sehemu mbili hizi kazitaja wazi wazi katika suratu Al-Qiyama na katika suratu Yasin. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ndio wewe unasoma tu Yasin unazingulia, lakini hapa Mwenyezi Mungu anakuambia kitu cha Khalifa, unakwenda mpaka wapi? Unapanda ndege unakwenda nimemtandika Yasin 70, umezingatia Sheikh kwa kupiga Yasin 70 zote za nini sasa hizi? Miundombinu ya kuchukua hela tu hiyo. Unaambia wewe bwana, ukija na kusomea Yasin 70, kumbe moja tu au mwisho au mwanzo wa Yasini peke yake, ukizingatia unamsaidia mtu Yasin kapona. Kulikuwa na mtu anaitwa Sahnun. Nani? Sahnun yeye alikuwa anatibu watu kwa nuni tu. Umekuja kichwa kinakuuma na kishika kichwa Khalifa. Nun. Amepona. Huna mtoto anakushika nun, unapata mapacha. Umefukuzwa kazini, nuni tu. Ayashiki kule walqalam wama yasturun. Na alikuwa na wanafunzi wengi kama Walidi Alhaji. Sasa kimbembe kikakuja, siku aliyokufa akatokea mwanafunzi wake mmoja naye nun, anakufa. Waliua watu wengi kwa nuni hiyo. Mmoja akaambia hadhihi nun fa aina Sahnun, hadhihi hii ni nuni ile ile, lakini mwenyewe iko wapi? Sahnun.
Maanake alijipanga, alijibadilisha. Ile nuni ilimsaidia yeye kwanza, akawa hana makando kando na makombokombo na kungwao na makosa. Sawa sawa, hakuwa na body language uongo uongo. Alikuwa na vitu vingi ikiwemo ikhlas, ukweli na subira. Ikawa nuni peke yake inatosha. Basi sasa sisi asili sikutaka kuzungumza, nataka hapa Mungu anasema katika kufanya jambo lituathiri sisi na wengine, siku ya Kiyama atatulipa kwa tulioyafanya na yale tulioyabakisha yakaendelea kufanyika katika mambo mema. Lakini si mema tu, hata yale mabaya utalipwa kwa ubaya wake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ule akasema katika Suratul Qiyama, yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar balil insanu ala nafsihi basira. Ndio, yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Siku ya Kiyama Mungu anasema mwanadamu ataelezwa, maanake atalipwa alichokifanya on the spot, alichokifanya na kile kilichofanyika kwa sababu yake. Sawa? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaashiria kwa kusema idha mata ibnu adama. Hapa ibnu adam maana yake muumini, inqata amaluhu illa min thalath, matendo yake yote kwa utendaji wake yeye yatakatika isipokuwa vitu. Sasa viangalie vitu vitatu hivi, utakuta ni vitu ambavyo kwamba vimemsaidia yeye, lakini pia vimehudumia jamii. Cha kwanza sadaqatul jariya, yeye kapata thawabu, lakini na watu pata. Au ilmu yuntafau bihi, au elimu yeye imemsaidia, imemtoa katika ujinga, lakini na watu imewasaidia, si wajinga tena. Sawa sawa. Au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayekuwa anaendelea kwa fi'lu mudhari, ndio utapata imekwenda huko na huko, yeye anapata sawa sawa na huko inaendelea. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie mwakani Matembo sisi tuje na program ambayo kwamba inaonyesha kabisa hiki tunafanya sisi, itawasaidia na jamii na hata serikali yetu itaweza kutusaidia, itaweza kutuangalia. Niwaambie ukweli kabisa, ikiwa tuko fasta katika kuhudumia jamii hii, sisi tunapigwa bao hapo, hatuna vitu vya kusaidia jamii, na wakati tunaweza, tuko wengi sana sisi, tunaweza kabisa kufanya vitu vingi. Mimi sina haja kukitaja kimoja baada ya kingine, Sheikh Atiki anajua, lakini tunao uwezo tukaja na kitu ambacho kwamba itakuwa ni sababu ya sisi pia kupata maendeleo. Leo Waziri Bashe ana mfuko wake ule wa vijana kuhusiana na kilimo, sawa. Hakutajwa vijana gani, ni vijana wote wa Kitanzania. Mwenyekiti, wenyekiti wa serikali za mitaa, hebu niwaone, muwakumbushe vijana hawa na muwafanyie njia hawa, huenda hawajui au hawaujui mpango huo. Wenzao wasiokuwa wao wanakwenda kule wanapewa hizo eka ngapi? Eka anapewa kijana eka 50 na mfuko serikalini kupitia Waziri Bashe na pesa. Sasa njia za kuomba zinaanzia huko chini, serikali za mitaa inapanda inapanda mpaka na nyie mtapata. Semeni inshallah, ni haki yenu pia nayo ile, sawa sawa. Lakini pia miradi midogo midogo hii itakayoweza kutukwamua vile vile kiuchumi, lazima sasa tuje na staili ya kuwasaidia vijana wetu kuwakwamua kielimu na kiuchumi. Vitu viwili hivi ni mtihani mkubwa, elimu zetu na mzigo. Elimu, sisi ambao ni mashehe maustadhi, tuongeze viwango vyetu vya ilmu vyote huku na huku. Sasa hivi Sheikh Mziwanda, tubidiishe huku, mimi tumeanza pale huu mwaka wa pili wa tatu na kwenda, japokuwa nilianza zamani, tunapigwa bao kwenye historia.
Tusome historia vizuri, lakini lazima tujue lugha nyingine. Kiarabu peke yake hakitoshi. Sawa. Ukaja mtu mmoja juzi ofisini kwangu akaenda hija tu, lakini hija yote imemchafukia kwa sababu alipokwenda kule yeye kakaa na mahujaji wenziwe kama mabubu. Akimkuta anaojua Kiarabu Kiingereza juu, akimkuta Kiingereza Kiarabu juu. Kwa hiyo lugha kule ya ishara, wanacheka Kichina wale. Sema Sheikh, nikamwambia hapa mimi nimeanzisha, nimeliona hivi. Mwalimu wa madrasa ukatazwa kuendelea kusoma lugha yako ya Kiarabu iwe vizuri, hiyo faala ya faalu, faala faala ya faalu if'al fa'ilan kadhaka mafuulun, sisi tunajua wajhani fihi min ahsib ma wa ghirta wa hirtan imba ista ya ista ula ya biswaila, ndio wa afridil kasra fi ma min waritha wa wali warima wari'ta ma wa fiktahula wa thikta ma wariya al-mukhu wa adim kasran li'aini mudhari'in yali fa'ala dhal wawi fa'an aw ya aynan aw ka'ata kadha mudha'af laziman ka hanna tala habbat wa dharrat aja karra amma bihi wa amma zamma sahha mala. Wewe si uganga huo, hiyo sarfa hiyo. Manake wengine bwana wanawatumia watu kwamba elekea kibla, alafu wanamsomea sarfa hiyo. Ittaqillah ya hadha, muogope Mungu. Na yule akiondoka basi, bwana anasoma maki kakuongopea, achukua mzigo kaondoka. Sasa pamoja na hayo, sasa hivi lazima ujue lugha nyingine, uongeze Kiingereza, usome vizuri tu, mwalimu wa chuoni. Semeni inshallah. Usome, uongee vizuri Kiingereza. Ukitoka pale unaongea Kizungu mpaka mtu asema ah, Mwingereza gani? Kumbe unatoka Darwesh na kanzu yako ndani haina hata box. Tumeelewana? Lazima tubadilike, tunaenda na wakati. Hiyo sasa mimi mwenyewe maamuma tumeenda Darwesh, unapitwa. Wa man yahun yasuhuli hawanu alayhi wa ma li jurhin limayitin ilamu. Usikubali unakufa hujui Kiingereza, hujui Kifaransa, hujui Kiurdu, Kaase, Kihale. Umeona? Umeondoka kidogo. Ukija mimi nacheza tu. Sawa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab anasema man ta'allama lughata qaumin amina min ba'sihim. Man ta'allama lughata qaumin amina min ba'sihim. Mwenye kujifundisha lugha ya watu anasalimika na mabaya na shari zao. Mfano sasa hivi ukiondoka wewe ukaenda zako huko Mtwara Mtwara huko usiku umelala, hujui Kimakonde, watu wanaanza kuongea mlango si unajua. Lakini kama unajua unahama usiku, sababu kumbe wana mipango ya kukutafuna. Basi hata katika maisha, lugha ya biashara hiyo, lugha ya mawasiliano, lugha kila kitu. Hayo yote tukishirikiana na serikali zetu za mitaa, sawa, tuje na programu ambazo kwamba zitajenga jamii yetu, itapelekea kukua kielimu na kukua kiuchumi. Uchumi lazima, Shekati, uchumi lazima, shekhe wa wilaya, uchumi bila fedha pia dini haiendi. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin mbele tu'minuna billahi wa rasuli, alafu
Yujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim.
watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum au biamwalihim, biamwali, na kupigania dini hii kwa mali zenu, sio mali zao. Leo hapo wengi hatulijui, ndio maana hata misikiti inatushinda. Tukitaka kujenga misikiti lazima tutafute wafadhili, mali zao. Msikiti wetu sisi, mfadhili vipi? Madrasa zinakufa sababu mpaka twende kwa mfadhili, mali yake ile, mali yetu sisi ndio inataka iendeshe madrasa. Lazima uwe na mzigo, fedha na namna ya kuzipata tunaweza kushirikiana, kupendana, kuongeza ujuzi na Kukusudia tuwe na hela zetu, ndugu zangu, na ndicho kilichofanywa huko mpaka Uislamu ukafika hivi. Watu walikuja huku kwa pesa zao, wakaeneza Uislamu kwa pesa zao. Leo kajisemea shekhe wangu Shekhe Ali Koyogoi, maustadhi wote ni kikosi cha mizinga. Wallahi shekhe, sasa tubadilishe, watu watafute hela. Sio vibaya ustadhi unafanya mipango yako mingine, lakini unatafuta nafasi, unaenda kutafuta hela. Mimi mliniona katika miaka 2000 mwanzoni mpaka katikati, nilikuwa napita moto mitaa yote najua. Mimi nilikuwa napita na fuso. Bwana umesahau eh? Sheikh Ibrahim Sababu, nilikuwa dereva. Mimi ukiniachia fuso ile 15 au 18 ile inaondoka. Sasa inaondoka vizuri shekhe huyu bwana. Pale dukani kwa mtaani kwao Shikatiki pale. Maduka yote yale kina Wiso, kina nani wananikumbuka wale. Napaki gari nauza mzigo Manzese. Wachaga wote walikuwa wateja wangu na nilipata fedha. Nilipata na zikaniweka namna ambayo kwamba sasa nafundisha. Tafuta hela.
Sio kushinda msikitini kama msafi.
Kushinda msikitini kama msafu hakuna. Tutafute hela jamani, ili tukitoka mbele tunatoka kifua mbele. Watatusaidia watu wakitokea, watatusaidia kwa maana ya kutuongezea, sio kutuanzishia mwanzo. Hao wote ukisikia wanachuoni waliopita hao walikuwa wana kazi zao. Ukisikia al-Imamu al-Bazzar, taarifu maana al-Bazzar, Sheikh Mziwanda si anajua, alikuwa Imamu Bazzar. Ile Bazzari nisba ya kazi yake, alikuwa muuza kigenge, alikuwa na grocery Bazzar. Al-Jassas alikuwa kazi yake mpiga rangi chokaa ya zamani. Al-Haddad mpiga gonga gonga vyuma. Naweza kukutajia hapa 50 ni mashehe, lakini wana kazi nyingine ya kuendesha maisha yao na kuendesha Uislamu ili kuleta maana bi amwali kum. Sawa sawa. Hata mashehe zetu huko, Sheikh Hassan bin Amiri, ukifuatilia historia yake na wengine, ilikuwa yeye anapeleka dawa kwa pesa yake, na alikuwa akiuza vikoi, kofia hizi na fulana za ndani hizi za kuvalia kanzu, anauza, anasomesha. Sheikh Nurdin Hussein, Sheikh Nurdin alikuwa anafanya biashara na huku Sheikh anatunga vitabu na anasomesha. Alikuwa na gari zake zinaitwa Kazaliwa Maka. Pesa. Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule alikuwa na gari hapa zinaitwa Kipengule Bus Service. Mashehe wengi, lakini sasa hivi tumekuwa sisi kama misaafu, unatembea na kigongo chako, tunafundishana dua za kuombea mzigo. Bwana vipi bwana? Anaambia ile alamtara ile inatosha ile. Basi maneno yangu ni hayo. Nawashukuru vijana na msiliache jambo hili, kama nilivyoongea juzi pale ofisini tulipokuja kualikana jambo hili, msiliache. Vitu vitatu muwe navyo, muwe na ikhlasi ya kutosha, lakini muwe wa kweli nyinyi wenyewe, muwe msiogope kuambiana ukweli. Bwana unatuzingua bwana, mipango hii hatukupanga. Mwambieni mwenzio, unatuzingua, unatuharibia mipango sio hii. Lakini pia kuwa na subira, kwa sababu kuna watu wengine wataanza kuwacheka, wale nao siku hizi mashehe sasa wala pigi kelele, eti nao darueshi inaudhi Tena wakati mwingine mtu akwenda mbali zaidi, bwana siku hizi umekuwa mganga. Akikuita mganga, akikuita darueshi, akikuita chochote, mwambie mimi sasa hivi nimebadilika, kama alivyobadilika yule mmoja katika wanachuoni wakubwa. Alikuwa mlevi, alikuwa mvuta bangi, alikuwa kila kitu. Abul Mihjani Athaqafi alikuwa mlevi, lakini baadaye amebadilika kusoma historia yake, na watu wengi walikuwa hivyo hivyo. Uzuri wa dini yetu ya Kiislamu haikuzingatii tena huko nyuma, inazingatia unakwenda vipi mbele. Alislamu yajubu Ma qablahu. Uislamu unafuta nyuma, unatizama unapokwenda. Kwa hiyo usijali kama sisi tunakaba wote zamani, kaambia na wewe sasa basi. Saidna Umar alimwambia mtu mmoja, alimkuta mlevi kweli kweli, eh bwana, bado unalewa mpaka leo? Akaambia bwana, kwa nini silewe bwana? Kuwa Muislamu. Msamie, naogopa Uislamu, ushamba ushamba, ulewilewi, hamna kujirusha. Akaambia mshamba wewe, kwa sababu wewe umesahau kama kwa mlevi mwenzio. Kwa hiyo wewe mpaka leo umebaki ni ndio ulosema leo, mpaka bado mtu mzima bado msela, kama mpaka umri huu bado unalewa, ndio ushamba wenyewe huo. Ushamba ni kubaki katika hali ile ile. Mpaka leo unakuja hapa, lakini mfukoni hapo nikipiga hesabu una mkeka watakumzuka, ndio ushamba wenyewe huo. Au mjasikia hiyo? Nirudie tena. Ushamba ni kwamba hapo ulipo hapo kuna mkeka watatu, ndio ushamba wenyewe huo. Kwa nini mkeka huo huwezi kukalia wala lakini mwenyewe unaita mkeka. Eh bwana, huo ushamba. Ondoka kwenye mkeka atatumzuka, kuwa na mkeka wa kuswalia. Tumemaliza hiyo. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu atutie hima, Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila zito, Mwenyezi Mungu atuletee kheri na baraka za maisha haya, ili sote turudi kwake hali ya kuwa yenye kusalimika nyoyo zetu. Pia wasamee mashehe zetu waliotangulia mbele ya haki, awasamee mababu zetu waliotangulia mbele ya haki, na wasamee mababa zetu na ndugu zetu wote, na atie mahaba, tupendane, tushirikiane, tusikilizane, tusaidiane. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal asr minkum.